Basi asante tena wababe wa kivita na historia ya dunia. Asante tena wanaukuu wa Mwafrika IBM Channel na wale wengine wote basi ambao mmeendelea basi kutufuatilia. Na kuna ndugu yangu mmoja ananikumbusha kwamba ukitaka kumchuna tembo, tembo mnamfahamu jinsi alivyo. Mnamfahamu tembo ni moja ya wanyama wakubwa ya duniani, yupo kwenye Big Five. Sasa kuna msemo mmoja wa Waswahili unasema kwamba ukitaka kumchuna tembo, ukitaka kumchuna tembo, mchune hivyo hivyo. Ukitaka kumchuna tembo basi mchune hivyo hivyo, kwa sababu kumgeuza hutamuweza. Ndivyo jinsi ilivyo. Ni msemo huu wa wahenga, wanasema ukitaka kumchuna tembo mchune hivyo hivyo, kwa sababu kumgeuza Mwakilembe na hutaweza. Na ndio maana nasema wazi kwamba akili ni mtaji, na akili ni mtaji, lakini sio watu wote basi wana akili. Hapana, akili ni mtaji, lakini sio watu wote basi wana akili. Na kama wana akili, fahamu ya kwamba basi akili zao sio timamu. Na niseme wazi kwamba huko Marekani rais mwenye msimamo, namzungumzia Donald Trump, basi na yeye kidogo angalau yuko mashakani, kwa maana kwamba amefunguliwa, huenda akapelekwa mahakamani, amefunguliwa kesi ya kwamba aliwahi kutoa rushwa, aliwahi kutoa hongo, aliwahi kutoa kitu kidogo kwa mmoja ya makahaba huko nchini Marekani miaka ya nyuma, ya kwamba ili mwanamama huyo ama ili kahaba huyo asije basi akavujisha siri, mambo ya ndani akayaweka hadharani, alimpa kidogo hongo miaka hiyo. Sasa hilo ni kosa, na itakumbukwa pia Trump ni kiongozi ambaye ni mtata, ni mwana mageuzi ambaye kwa lugha nyepesi ni kwamba Trump naye anatafutwa kama vile anavyotafutwa Vladimir Putin, Kwa sababu Putin naye ni kiboko mwingine na Trump ni kiboko ya mamba. Sasa watu hawa wote hawa ni wana mageuzi, kwa kwamba wako mbele ya muda. Sasa huko Marekani, serikali ya Marekani imesambaza na wanajeshi, imesambaza wanajeshi, imesambaza maafisa usalama Marekani nzima, kwa sababu pia kuna wasiwasi ya kwamba wafuasi wa Donald Fred Trump huenda wakaandamana, huenda wakakiamsha na hali ikawa mbaya. Hivyo basi usalama umeimarishwa huko nchini Marekani, kana kwamba hali ni tete. Sasa itakumbukwa pia sakata hili la kumkamata Trump ni sakata ambalo bilionea nambari 1 duniani, namzungumzia Elon Musk ambaye ndio bilionea na naye ni mtata vile vile, naye anatafutwa vile vile, naye anachukiwa vile vile na serikali ya Marekani kwa sababu amekuwa akisumbua sana serikali ya Marekani. Sasa Elon Musk, mzee wa papuna, mzee wa papuna, maana Musk huenda ndo ni bilionea kati ya mabilionea wachache sana ambao wanapenda papuna. Sasa Musk alisema kwamba kama Trump atakamatwa au kama Trump ataingizwa, ataenda mahakamani kushuhudia kesi yake, huenda ikawa ndo njia mojawapo ya kumfanya Trump aje ashinde kwa kishindo uchaguzi ujao wa mwaka 2024 nchini Marekani, uchaguzi ambao Trump anapewa nafasi kubwa sana ya kushinda, sababu uchumi wa Marekani umekufa, kwa sababu majanga Marekani ni mengi, kwa sababu shida ni nyingi, makampuni yanafungwa, benki zinafilisika, hali ya uchumi ni mbaya. Kwa watu wa Marekani wengi sana wanamwamini na wanamtegemea Donald Fred Trump ambaye ni mmoja pia wa marais ambao ni mabilionea kama vile ulikuwa haufahamu. Sasa lakini pia vile vile kushikwa kwake na kufunguliwa kesi za hapa na pale, kuna watu wanahoji kwamba ni harakati za Democrats na uongozi uliopo nchini Marekani kumzuia Trump asije kufanikisha malengo yake, ama kumzuia Trump asije kugombea uchaguzi mkuu wa mwaka 2024 hapo mwakani, uchaguzi mkuu ambao Trump anapewa kipaumbele sana. Lakini taratibu na taarifa ni kwamba wanasema kwamba kukamatwa kwa Trump ama kufunguliwa kwa kesi kwa Trump hakumzuii Trump yeye kufanya kugombea uchaguzi mkuu wa Marekani, hakumzuii kabisa. Na kingine ambacho ni kikubwa kuliko ni wazi kwamba, na ndio maana tunaona kabisa Marekani amechafukwa, amekasirika mno, Umoja wa Ulaya amechafukwa, na ndio maana kumbe Umoja wa Ulaya unakomaa vibaya mno kuhakikisha kwamba wanajitahidi kumpatia silaha. Namzungumzia ZELENSKY ama Myahudi wa kuungaunga ama Myahudi wa michongo, kwa sababu taarifa ni kwamba kumbe Urusi ndo nchi pekee ambayo ina wakimbizi wengi sana. Urusi ndo nchi pekee ambayo ina wakimbizi wengi sana kutoka nchini Ukraine. Ni wengi sana, ni wengi sana. Wako wakimbizi zaidi ya milioni 5, kama sio milioni 6 wako nchini Urusi. Ni watu wengi sana, karibia na watu wa Israeli. Ni watu wengi sana karibia na watu wa Burundi. Ni watu wengi sana karibia zaidi ya watu wa Congo Republic, zaidi ya watu wa Equatorial Guinea. Ni watu wengi sana zaidi ya Iceland labda. Ni wengi sana wamekimbilia wako nchini Urusi. Lakini pia vile vile Urusi huyo huyo kuna watoto wengi sana wako Urusi kutoka maeneo ya Donbass, wengi sana. Wako watoto wasiopungua 700,000 kwenda mpaka 800,000. Hao wametoka nchini Ukraine na wamekimbilia kwenda nchini Urusi. Na ndio maana tunaona mahakama kuu ya kiuhalifu wa kivita, mahakama ya manyang'au, mahakama ya wahuni, mahakama ya ICC, International Court of Justice, basi walijaribu kumfungulia mashtaka Vladimir Putin na mwanamama ambaye anasimamia mambo ya jinsia na watoto nchini Urusi, Belova, ya kwamba wanahusika ni uhalifu kwa Belova, ni uhalifu kwa Putin kuhamisha watoto kutoka nchini Ukraine kuwapeleka nchini Urusi. Kumbe ni kwa sababu watu wengi sana wamekimbilia Urusi, na Urusi ndo taifa ambalo lina wakimbizi wengi sana wa Ukraine kuliko taifa lingine lolote lile. Na aliyekuwa rais, namzungumzia rais wa Serbia Vučić, Alexander Vučić, amesema kwamba hata Umoja wa Ulaya umsaidie vipi ZELENSKY, hata Umoja wa Ulaya wampe ZELENSKY kila kitu anacho basi kihitaji, bado ZELENSKY kushinda vita, kushinda dhidi ya Urusi ni kama ndoto, ni kitu ambacho wanasema kwamba hakiwezekani, kwamba hata wafanyeje, hata wafurukute vipi, wapambane vipi, lakini bado ZELENSKY hawezi kushinda vita. Na mwezi wa nne kuna mwezi wa tano ndo Vladimir ZELENSKY anajiandaa kikamilifu kwenda kuyakomboa majimbo yote manne, kwa maana kwamba Zaporizhia na Kherson pamoja na Luhansk People's Republic na Donetsk People's Republic na maeneo mengine yote ambayo mpaka sasa hivi yapo chini ya Urusi, ambayo ZELENSKY anaamini kwamba maeneo ni ya kwake, anaamini ya kwamba Urusi anayakalia maeneo hayo kimabavu, kwa hiyo ni maeneo yake. Kwa hiyo ZELENSKY anajiandaa, ameshapewa baadhi ya vifaru, ameshapewa baadhi ya risasi za kutosha, ameshapewa baadhi ya mamluki, ameshapewa baadhi ya mifumo ya ulinzi, ameshaongezewa, amepewa pesa za kutosha, na IMF amempa bilioni 15 USD kumsupport ZELENSKY katika harakati zake dhidi ya Urusi. Kwa hiyo ni wazi kwamba ZELENSKY bado na yeye ni wa moto, na wanasema kwamba anayetaka atoki, na hata akitoka basi atakuja kutaka tena. Kwa hiyo ndugu yangu nani Isaya Benson Mwakilembe na Santiago kutoka Katoro huko kanda ya Ziwa, fahamu tu kwamba bado mtanango unaendelea na bado hali nchini Bakhmut sio nzuri sana. Bado wameendelea kumalizana, lakini bado pia maandamano nchini Israeli bado yanaendelea. Hawamtaki Benjamin Netanyahu, hawamtaki Benjamin Netanyahu, na bado pia maandamano nchini Ufaransa pia yanaendelea kwa sababu ya hali ya uchumi, na bado pia kote Uingereza, na bado pia Marekani mabenki yameendelea kuporomoka, na bado gharama ya maisha itakuwa kubwa zaidi kwa mwezi huu wa 4. Kwa hiyo bado mambo ni magumu, bado mambo ni fukuto. Lakini kubwa kuliko basi kwa siku ya leo Jumapili Ni huko nchini Marekani ambapo wenye nchi ama wenye dunia wanajaribu kumzuia na kumdhibiti Donald Trump, ambaye Trump amesema wazi kwamba akichaguliwa kwa rais wa Marekani basi huenda akamaliza vita vya Urusi na Ukraine within 24 hours. Na amesema wazi kwamba vile vile ya kwamba Urusi sio mtu wa kawaida na Urusi ni mtu ambaye amezoea vita na anapenda vita. Na pia vile vile baadhi ya taarifa kutoka Umoja wa Ulaya zimeonya kwamba vita vya Urusi na Ukraine vitakuwa ni vita vya muda mrefu, sio vita vya muda mfupi. Na ni mambo ya ajabu kwamba vita hivyo vinafadhiliwa na wazungu wenyewe, na ni ajabu kwamba vita hivyo vile vile bado vinaua uchumi wa wazungu wao wenyewe, na ni ajabu kwamba wanaopigana ni watoto wao wao wenyewe vile vile. Ni ajabu kwamba anayewauzia silaha, kwamba vita hivyo anayenufaika moja kwa moja na hivyo vita ni Marekani, kwamba Marekani ndio wananufaika moja kwa moja, lakini bado wazungu wameamua basi kumalizana. Na mimi sina mengi, mengine basi ni mengineyo. Asante sana baba wa kivita na historia basi ya dunia.